Amesajiliwa na Simba, anakwenda kuchukua nafasi ya golikipa Ayub. Lakini ukiangalia rekodi za Leon, amefunga goli 1, assist 8 kwenye michezo 16 akiwa amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili na mabingwa hawa wa Algeria, USM Alger. Unazungumzaje usajili huo?
Siwezi kusema ni usajili mzuri kwa sababu sikuwahi kumuona mchezaji, ila nilimsikia. Na mpaka kutoka alipotoka, sababu mwanzo tulisikia Yanga ndio alikuwa anamhitaji. Yanga ndio alihusishwa naye katika dirisha dogo. Sikosei, Yanga alihusishwa naye katika dirisha dogo, lakini kwa bahati mbaya Yanga ikashindikana kwa sababu mchezaji alikwenda wapi? USM Alger. Kwa hiyo mpaka anafika kwenye level ya kufika USM Alger kwenye falme za Kiarabu hakuwa mchezaji mbaya. Lakini sasa kwa bahati mbaya amekwenda kule hakuwa na wakati mzuri. Ndio maana hata klabu yake nasikia imeweza kumuuza, sijui sikosei kama kumuuza ama kuachana naye. Na nina mashaka mimi siamini kwenye kuuzwa. Naamini hata saa nyingine kuna makubaliano pande zote mbili. Yaani inawezekana.
Amemuuza dola 200,000.
Inaweza kazungumza tu, lakini nina mashaka, nina hakika yani itakuwa ni mazungumzo ya pande zote mbili, watu wamevunja mkataba, ndio tuzungumze free agent huko. Unajua sisi kwenda kutoa wewe unajua si vile vyetu wewe. Unajua dola 200,000 unaijua wewe.
Milioni 100, milioni 150 na ngapi?
Wewe vile vyetu unavijua vile vyetu wewe unavijua wewe.
Milioni 500.
Wewe.
Milioni 500 na something.
Yaani mimi unajua mtu mwingine ambaye akili za mwenzako changanya na za kwako hadi. Mimi nina hakika kwa sababu ule mchezaji kwa numbers hiyo ambayo alifanya na wale USM Alger unajua sasa hivi wapo kwenye kutengeneza timu yao. Mimi nina hakika ni makubaliano pande zote mbili. Kuna wengine wanasema kwamba walimchukua kwa short term ya miezi 6 tu. Alafu kipengele cha kuridhishwa wengine wanasema walimsajili kwa dola 300,000 kumtoa kule mpaka kwenda pale. Lakini sasa mimi si tuweke kwamba wamemchukua kwa dola 200,000. Kwa hiyo sijawahi kumuona wala sijawahi kumfuatilia. Kwa siwezi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho. Zaidi niwapongeze tu Simba kwamba kama wamefanya usajili kweli wa kutoa fedha yao mfukoni na kwenda kumchukua mchezaji kama huyu, basi nafikiri watakuwa wana jicho lao la ziada wameliona. Wakati mwingine wa numbers, haimaanishi kila mwenye namba mbaya anaweza akawa mchezaji mbovu. Wapo wachezaji wazuri wametoka na namba kubwa na ameenda sehemu wameshindwa kufanya. Kwa mfano Fernando Torres katoka Liverpool na numbers kubwa kabisa. Kaenda Chelsea takataka ikawa. Mpaka anapangwa inga kuna wakati. Unafanya mpaka tukamuonea huruma huyo naniliu. Hazard katoka Chelsea na numbers kubwa. Kaenda Real Madrid hamna alichokifanya. Wapo ma players wametoka huko namba zao hawani, sio gumzo, hawazungumziwi, lakini wanakuja pale kwenye vilabu wanafanya mambo makubwa. Kwa maana yake haimaanishi, nataka pia na uangalie na ligi yako pia anakuja kucheza mchezaji. Ligi gani? Kafeli katika ligi gani? Au katika ligi gani? Kafeli katika ligi ya Algeria. Angalia ubora wa ligi ya Algeria na ubora wa ligi yetu, utakao utazame vipimo hivyo. Baada hapo ndo doubt. Lakini mwisho siku tunatakiwa tuweke maneno ya akiba pia. Kwa sababu tunaona wachezaji wengi ambao wanakuja katika nchi hii hatuwajui majina yao. Unajua kuwatangazia hapa hapa, yani kwa pende hapa hapa. Balaa kama sasa hivi mfano. Deborah kaja kama ndo mchezaji ambaye alikuwa anadhihakiwa. Lakini katika midomo ya mashabiki wa Simba, mchezaji ambaye pekee mpaka sasa hivi wamempitisha mpaka sasa hivi ambaye ni mtaalamu ni Deborah.
Fernandez Mavambo.
Yaani mpaka sasa hivi ndo Deborah kasuza nyoyo za nani mashabiki wa mpaka sasa hivi. Hamna yoyote. Lakini waliozungumza kiukubwa kina wale Hawa sijui sio akajafa Joshua alizungumza kwa ukubwa sana.
Joshua. Steka la kwa.
Lakini mwisho wa siku huyu ambaye alikuja kama tukifungashio Deborah ndo kaja kuwa shujaa mpaka sasa hivi wa Simba Sports Club. Kwa maana yake unaweza kuona numbers sio mechi 19 goli 1. Akaja hapa ikawa ni tofauti. Shema mzuri bwana eh? Ikawa ni tofauti. Sababu hata Mayele wa Yanga ni sawa na Mayele wa Sivita. Ni sawa. Mimi katika usajili ambao nionaga Yanga ni miausho ni usajili wa Mayele. Sababu wakati ule Yanga alimchukua Makambo shekhi. Anarudisha Makambo, he is back. Makambo anarudi. Akili za wana Yanga wote na watu wote nchi hiyo ilikuwa na mwazia Makambo yule aliondoka.
Kwa jazi.
Wakamsahau Fiston Kalala nani? Lakini mwisho wa siku Makambo anakaa ubao kwa sababu ya Fiston Kalala Mayele. Ikafika pindi ukiona list Makambo kaanza Mayele nje, unakasirika. Huyu Makambo wa nini tena? Ushafahamu vizuri? Kwa football ipo namna, football hiyo ina nyakati zake. Na sio kila nyakati unaweza zikawa mbaya au zikawa nzuri. Kwa nyakati unaweza zikawa mbaya, kwa nyakati zikawa nzuri. Kwa Kwa hiyo unajua Lionel Ntebe anakuja hapa ndio akatana Lionel Messi kaka. Sio Ntebe tena. Ndio football hiyo.
Sawa, bwana Momo, shukrani kwa Haidha.
Asante sana.